Okay. EBM, una muda gani Marekani? Una miaka mingapi umeishi Marekani?
Huu nadhani ndio mwaka wa 15. Niliingia Marekani tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2008. Siku namaliza mtihani tarehe 29 mwezi wa 5 2008. Miezi mitatu na nusu baadaye ndo napanda ndege. Kwa hiyo nafanya mitihani ya chuo tayari najua naenda Marekani tarehe fulani kwa niaba ya kuanza maisha mapya.
Okay, yani wewe hukusubiri kwanza umalize chuo ndo uanze kufanya process za
No, program nilipata mimi niko mwaka wa mwisho. Yaani kwamba naanza mwaka wa tatu. Ile wiki ya kwanza nili apply program ile ya Fulbright kwenda kufundisha Kiswahili. Kwa ile process ikachukua miezi kadhaa kufanya interview, kupata, alafu kwa confirm na kupangiwa chuo tayari. Kwa mimi niko kwenye mwaka wa mwisho second semester, najua naenda second semester, najua naenda chuo gani West Virginia, tarehe najua naondoka tarehe 15, tarehe nilikuwa nasubiri tu ticket na visa. Kwa hiyo nilikuwa najua kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa niko very careful kwamba nisije nikafa kabla sijapanda ile ndege.
2008 umesema.
Eh.
2008 najua palikuwa hakuna Instagram, hata Facebook kama ilikuwepo ilikuwa Wewe ulipata wapi information kwamba kuna program inaitwa Fulbright?
Ndio imeanza anza, yeah. Okay, swali zuri sana. Kwa sababu gani? Mimi kwanza kwenda nje ilikuwa ni ndoto. Sikuenda kwa bahati mbaya. Mwaka 1994 95 ndio nilifanya decision kwamba sitoishi Afrika. Niko darasa la 5, darasa la 6, miaka 14, 15 pale.
Na hapo ulikuwa miaka mingapi? Na nini kilikufanya ufikirie hivyo?
Kulikuwa kuna vitu kama viwili vitatu vilikuwepo. Kitu cha kwanza, mwaka 94 pale kulikuwa wakimbizi wengi sana Kigoma, ndio wamekuja kuja 93 94 pale. Kwa unaona mashirika ya UN madude gani, kwa unaona wanakuja pale mabosi ni vijana wadogo wadogo, alafu yani kwamba kisa wanaishi Marekani, hiyo ilikuwa ni changamoto ya kwanza ile pale. Miaka ile pale ndio kipindi kile Shabba Ranks, sijui kina nani hao wanamuziki wakubwa wakubwa, ndio yani kwamba kwenye piki moja matata kila mtu hapa. Sasa kipindi kile kulikuwa South Africa. Unaona, lakini sasa tunaanza kuanza mbele ni Marekani zaidi. Alafu kitu kingine miaka ile pale, kuna dokta mmoja pale Mwanga sokoni, Mwanga karibu kwa Bela pale. Alikuwa anaitwa Dr. Dango, alikuwa na dispensary.
Namfahamu.
Dr. Dango alioa sijui Mfilipino, sijui mtu wa nchi gani. Hakuwa mzungu. Alikuwa ni mtu wa Asia. Lakini kipindi kile sikuwa tujui tofauti. Dr. Dango ameoa mzungu, ameoa mzungu. Kwa basi na mimi naoa mzungu. Kila mtu, kila kijana akasema taoa mzungu, taoa mzungu. Alafu Norad Mtawala pale kuna wazungu wengi. Okay, nitakuja kuoa mzungu, nitakuja kuoa mzungu. Yes, na kile kitoto, lakini hiyo ndio kwa ni mwanzo ule pale. Unaona? Kwa nilivyozidi kwenda, nitakuja kwenda nje. Sasa mimi na sijui niseme ni one of my weakness au ni strength, inategemea unaichukulia namna gani. Ukiniambia kitu fulani siwezi kukifanya, lazima nikifanye. Yaani lazima nikuprove wrong.
Wrong. That's
Kwa kila mtu hapa haiwezekaniki, wewe babako mtu wa kawaida, utaendaje kule? Hamna vya internet, hamna nini. Nikasema nitaenda kwa njia ya shule. Kwa mimi nikana prove wrong kila mtu. Kwa kuanzia ile kipindi kile naenda sijui sekondari, naenda wapi, Lazima niende ugaibuni, lazima niende ugaibuni.
Unajua.
Kwa hiyo nafika chuo kikuu, kwanza namaliza form 6 ndio naweza kutumia internet. Kwa mara ya kwanza natumia ile internet kufungua email yangu, ni ile kubofya ile ya vile. Mwaka 2004 ndio natumia internet kwa mara ya kwanza. Then ile 2004 ndio naweza kutafuta fursa za kwenda ugaibuni kwa nguvu zangu zote. Tumemaliza form 6. Nikapata kwenda Canada. Sasa kupata passport mwaka 2004 walibadilisha passport kutoka za miaka 5 kuja za miaka 10 10. Achilia za blue sasa hivi. Sasa ile kubadilisha ile pale zamani zilikuwa zinaandikwa kwa peni passport ya Tanzania.
We.
Kuna jamaa mmoja alikuwa anaandika kwa italic, yani mtu mwandishi kwa jamaa mmoja alikuwa na mwandiko mmoja huo mmoja passport za Tanzania.
Kwa hiyo alikuwa anaandika yeye tu.
Kwa peni. Picha ilikuwa inawekwa pale inapigwa inawekwa yani picha inawekwa picha pale, alafu inakuja kubandikwa na karatasi fulani kama lamination. Lakini ni actual picha, sio kama sasa hivi inakuwa embedded ndani ya system. Kwa hiyo kubadilisha zile passport ilikuwa ni mwaka 2004 kwenda 2005. Sasa nimepata opportunity ya kwenda Canada. Passport kubadilisha kanachukua muda, lakini mbili nilikuwa na afro moja ndefu, nywele kama hivi. Immigration kabla lazima kanyoe ile nywele.
We.
Kwa hiyo ilikuwa ni mimi sita kunyoa nywele. Ilibidi mpaka bro wangu alikuwa ni mwanasheria mkuu wa Mbeya kipindi hicho. Nikaenda ofisini kwake, sasa akawa hayupo, nani wafanyakazi wenzake wanasheria wengine wakabidi wanichukue mimi wanipeleke immigration kwa sababu mdogo wetu bwana mwachie. Ndio nikaachiliwa kwa passport yangu mimi ya Tanzania ina nywele kama vile kama wale ma Afro hata Jackson 5 hawafiki yani enzi hizo. Yeah. Kwa sababu nilishindwa kupata passport, issue ya Canada ikawa nimeikosa.
Ikachelewa.
Kwa nikaenda UD. Naenda UD kwa mara ya kwanza, kuna mtu alikuwa ana hizi center za kupelekea watu kupeleka ugaibuni. Yaani za kutafutia watu vyuo nini. Kisha mimi sijui chochote kile pale.
Boom langu la kwanza nikamlipa mtu shilingi ile kwa 150,000 mwaka 2005 hiyo mwezi wa 9.
We.
Sasa kipindi hicho unakupa ile kumbe akupi yeye ile anakupa prospectus kwamba chuo gani anakupa tu anakupa prospectus. Kwa hiyo nikaona nimeibiwa. Kwa hiyo nikaenda chuo nikaanza kupiga advantage chuo ikawa internet ilikuwa ni shilingi 300 kwa saa. Kwa hiyo nikawa nashinda kwenye internet pale. Kwa hiyo ile pale. Kwa hiyo ile paka ni mwanzo ile kwamba kutumia access kubwa zaidi. Lakini hata hivyo kipindi hicho una mapeni po kwenda nje. Unasababu kipindi hicho bado kwamba hamna mitandao mingi, marafiki unatafuta mtandaoni kwa marafiki. Kwa hiyo mimi kuna marafiki wengi sana nje. Nikawa na rafiki mmoja Black American mmoja ambaye yuko Marekani. Tukawa marafiki, anapenda sana kujua masuala ya Kiafrika nini na ile pale, akawa ana mchumba wake yuko Ivory Coast. Kwa hiyo yeye anapenda kuolewa na Mwafrika kama Mwafrika. Ila mimi kwa marafiki, mimi kwa rafiki tu wa kawaida. Kwa hiyo siku ya birthday yangu akanitumia dola 200.
We.
Unaona? Kwa sababu mimi akija kwa sababu napenda masuala ya siasa, mambo sio ya historia. Kwa hiyo mimi navijua vile vitu mimi naviongea.
Unampa, okay.
Kwa hiyo kunitumia ile hela nikaongezea na boom langu nikafunga internet chumbani. Kwa mimi nilikuwa na internet chumbani.
We.
Ile TCL broadband back in the day mwaka 2005 2006. Kwa nikawa nayo. Kwa nikawa natumia ile kwa nikawa na information nyingi sana za kuweza kutafuta kwenda nje katika kipindi kile. Kaka yangu ambaye sasa hivi ni professor, Professor Alex, kipindi hicho ameenda kusoma Norway. Sasa mimi sijui mambo, sasa kumuuliza mambo mengi. Nilimwambia kitu kimoja, naweza kachukua prospectus yako, akaniachia ile prospectus yake ya Oslo, University of Oslo. Nikamuuliza, hivi unaenda kule nani kulipia? Akasema nilipata scholarship inaitwa quota scheme. Those words were more enough for me. Kwa nikaanza kutafuta information zote. Kwa mimi nchi yangu obviously dream yangu ni kwenda Marekani, lakini hakuna nchi toka kuipenda duniani kama Norway. Nakumbuka nilipoulizwa umeshafika Ulaya, nikamwambia no, lakini nataka niende Norway.
Norway, okay.
Norway it was my dream country kwa ajili ya Marekani kuishi. Kwa hiyo nikana information nyingi. Sasa nikaanza kutumia watu. Bwana, hii hapa kuna information, kama kweli mbona uko hapa? Mwaka wa pili nikaenda kufanya field UN Kigoma. Sasa pale kana internet na printer. Kwa nika print information mingi nikaa nayo kwenye makaratasi kwa sababu naruhusiwa. Supervisor wangu ni mtu wa Uholanzi. Akaniambia kutoka Uholanzi, akanipa information, akaniambia alikuwa anisaidia kupata kazi UN, nikamwambia mimi nataka kwenda kusoma conflict resolution or peace studies. Akasema sio na wasiwasi, akanipa information zote za Uholanzi kwenda kusoma scholarship zote za Uholanzi. Kwa pale niliporudi chuo mwaka wa tatu, nakuja mwanzo mwaka wa tatu nilikuwa na hasira zaidi. Kwa hiyo nikaja kupata ni scholarship, nikaja kuipata ile information ya Fulbright kupitia mtandaoni. Kwa hiyo mimi kujua kupitia website za mtandaoni kwa ni rahisi. Alafu ukawa post kwenye blog ya Michuzi. Unaona?
Yeah.
Kipindi hicho tayari mimi niko mwaka wa pili nimeshafungua blog. Kabla ya mwaka wa tatu mimi na blog ya scholarship mwaka wa pili. Kwa sababu kwa kila nikimpa mtu scholarship information anakataa, anasema sio kweli. Kwa nikaongea na Michuzi akasema wewe unataka kuwa na blog, unakuwa na blog yako. Usiweke vitu vingine, post scholarship kwa sababu ndio vitu tunavijua. Kwa mimi nikabase kwenye scholarship, scholarship, scholarship. Kwa mimi information niweza kuzipata kwa sababu ilikuwa ni hasira ya muda mrefu na mwendelezo wake ndio huo hapo kwamba kwa ile pale. Kwa kuja kuendeleza ile kuja kutafuta mimi kwa kutafuta tu information kuingia kwenye mtandao kwenye balozi zote kwa napitia sijui mitandao gani vyuo vingine huko.
Yaani umejitafutia wewe.
Nimejitafutia, yani ile manual ile pale. Kwa hiyo nikaanza kuzipost kwenye blog yangu. Kwa hiyo nilivyoenda Marekani sasa ndio leo, kumbe jamaa ameenda. Kumbe alivyozungumza vile ni sahihi. Kwa blog yangu ikaanza kupata umaarufu kipindi hicho mwaka 2008.
Okay, na hapo chuoni ulienda mwenyewe, yani hiyo Fulbright ulikuwa ni mwenyewe tu hapo?
Everything niliapply mwenyewe. Sa chuoni, yani watu tulienda mwaka huu tulikuwa ni watu 12.
Hapo chuoni.
Obviously kuna wengine baadhi ya vyuo vingineyo.
Wengine, okay.
Yeah. Lakini kuna watu wengine kwa nani department nyinginezo, wengi walikuwa wanataka ualimu, mimi sikuwa mwalimu. Kwa hiyo yeah, tulikuwa tuto 12. Yeah, wengi tulikuwa pale pale chuoni lakini department tofauti tofauti.
Okay, na hii program yako inachukua watu wangapi?
Na sasa hivi ndio muda wa application mwezi wa 3. Kwa kila mwaka kuna hiyo application, kuna Fulbright na mambo mengineyo. Kuna Fulbright kwenda kufundisha Kiswahili.
Ndio.
Ambapo applications zinaanza mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4. Alafu kuna Fulbright ya kwenda kusoma masters na PhD. Application inaanza end of December lakini Januari 1 mpaka end of March. Hiyo ni Fulbright nyingine ya kwenda kufanya masters. Alafu kuna kitu inaitwa ni Humphrey, ambapo nilipata Fulbright lakini inaitwa Humphrey Fellowship.
Okay, yeah.
After Hubert Humphrey ambaye alikuwa ni kiongozi wa Marekani. Yenyewe ni mtu ambaye sio enda kupata masters wala nini, unaenda kwa mwaka mmoja ku practice kazi unaoifanyia. Kama ni mwalimu, kama ni nini, kama ni banker, kama nini, kuna vitu fulani ndani ya vyuo unaenda ku practice ile pale. Kwa kuna vitu vingine, kwa kuna program nyinginezo za kuwepo pale. Na ndio maana mtoto wangu baada ya kupata Fulbright kutimiza, ndio alitimiza ndoto yangu.
Ikabidi nimwite Fulbright. Kwa ni Benedict Fulbright jina lake.
Wow, that's awesome. Ana swali lingine, mimi katika moja ya swali ambayo napata sana watu wananiuliza, nataka kuja Ulaya, nataka kuja Ulaya, nataka kwenda Marekani. Unahisi kwa mtu ambaye ana elimu ya standard 7 ambaye yani hajasoma, unahisi ana nafasi kufika huko mbali?
Anayo, lakini inabidi awe amejipanga. Kivipi? Kwanza kuna njia kadhaa, na ndio maana naambia mtu unataka kwenda ugaibuni, what methodologies, pathways unataka kuzitumia, kwa sababu kila njia ina vigezo vyake. Usitegemee vigezo vinaibuka tu by accident. Kwa hiyo inabidi uweze kujiandaa, ambao nasema create your professional immigration profile. Ile profile yako lazima ulitengeneze liendane na zile programs. Kwa mfano, Uholanzi wana short courses ya kufuma, kushona, ya agriculture na zipo zenye scholarship. Hata kama kulipia ni dola 500, dola 800 ambazo mtu anaweza akaweza.
Which is affordable.
Lakini huwezi kusema mimi naenda kule na kuomba visa kwenda ya ufugaji wakati hata nguruwe mmoja huna hata kuku mbili. Kwa lazima ucreate kama mimi nataka hizi njia, unataka vitu gani? Inaweza kuchukua mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu. Prepare yourself kwa kile kitu unataka kukifanya. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, hata kama unafanya biashara, tunafahamu Kigoma tuna matajiri wengi kinachobaliko.
Sana.
Wana elimu gani?
Hawana.
Hawana, sijui darasa la saba, sijui form 2, form 3. Lakini biashara zao wamezisajili.
Hawajasoma.
Sasa wewe, kuna watu hapa wana biashara kwenye Instagram ambazo zinaweza zinawapa milioni 10 kwa mwezi au milioni 5 kwa mwezi, au kuna watu wana maduka, sijui duka gani hivi na hivi na hivi na hivi, lakini wamesajili BRELA, wana VAT, wana business bank account.
Manake ile flow ya hela unaiona.
Exactly. It's not about kwanza kwa chama mengineyo, ili kusema bwana, mimi naenda kwenye conference ya mambo ya kujifunza masuala ya marketing, unavyo document, mimi na kampuni hii hapa, mimi ndio CEO, document hizi hapa, benki yangu hii hapa na benki.
You have.
So una hela hizo zote, lakini ziko kwenye personal account, afu huna kazi. Umetoa hela wapi? Hiyo ni money laundering. Unakwepa kulipa kodi. Kwa hiyo hata ubalozi pale, kama umekwepa kulipa kodi katika nchi yako, wewe utazamia.
Ni kweli.
Kwa hiyo ndio maana kwamba fungua account kama ile pale. Unaona? Kitu kingine, chukua kwa mfano mtu mwingine, hukatazi kuwa na NGO, kwamba NGO haimaanishi mpaka una PhD. Umesha form 2, form 4. Je, una NGO ambayo inasaidia watoto yatima? Una NGO inadili masuala ya usafi? Una NGO inadili kitu gani? Fungua NGO ambayo NGO ulipi kodi. NGO kisha ifungua ile pale, create website yake. Tengeneza logo yake kuwa nayo ile pale. Wewe ndio CEO, create board ile pale. Ni vitu unaweza kucreate ile pale. Then tafuta partnership na makampuni ya nje, NGO za nje. Wewe unaenda pale kama ni CEO. Partnership. Kwa hiyo tusichukulie kwamba kila mtu anaenda ugaibuni lazima aende kwa niaba ya kwenda kufanya masters, aende kufanya niaba ya PhD, aende kufanya bachelor degree. Ila hizi njia za kuzitumia, hakuna njia ya panya. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Create profile yako katika mazingira yale pale. Wewe tayari mfano una diploma, lakini unataka kusoma nje, lakini unajua bwana, kupata bachelor degree mimi sina hela. Wakati natafuta njia nyinginezo, ngoja nianze bachelor, sababu unaweza kutumia miaka 3 bado uko pale. Lakini miaka 3 ni degree tayari ile pale. Kwa wakati natafuta zinginezo, ngoja nivute mdogo mdogo nipige na bachelor degree. Kwa hata nikikosa hapo nitakuwa nimeshaongeza bachelor degree. Kwa ni kwamba lazima ukae pale unazidi ku advance. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa nawaambia kwamba kuna njia nyingi, ila kila njia, hakuna njia inaibuka tu leo unaipata. Kwa sababu hata tunapozungumza bahati nasibu ya Green Card Lottery ambayo mtu darasa la 7, mtu darasa la pili anaweza kaomba. Ukishinda inabidi una elimu ya high school au qualifying work experience ya miaka 2. Sasa unaposema work experience maana yake ni kwamba hata ukiwa na NGO ni CEO, hiyo ni experience.
True.
Unaona? Kwa hiyo usisubirie kwamba mpaka nishinde afu ndio hii experience naitoa wapi?
Maana hutaenda.
Unashinda afu hutoenda. Unaona? Kwa hiyo ni vitu vya namna ile pale kwamba kama una biashara isajili. Una shamba, tafuta business kwamba mimi nina shamba, ni mkulima, documentation za serikalini. Andaa vita yako in advance.
Nimependa hiyo, andaa vita yako in advance. Yeah. Na hii program ulioenda Marekani ulikaa miaka mingapi?
Ni program ya miezi 10, yani ya mwaka mmoja.
Miezi 10.
Non renewable visa. Sasa ni wewe unatakiwa ubaki kule. Ndio maana naambia watu kuna vitu viwili wanavyo confuse. Kuna issue kuingia katika nchi fulani na kubaki kule. Ni vitu viwili tofauti. Sasa watu wengine, bwana, nitafute njia hapana, mimi nikishafika kule na nani nitabaki. No. Kama ukishapata njia ni hii hapa. Je, njia gani ya kubaki kule?
Inabidi uanze, yaani kwamba kabla hujaenda uanze kuweka mazingira ile pale. Kwa mimi nilikuwa najua naenda kwa hii program ya muda mfupi ya mwaka mmoja, miezi 10 ni muda mfupi sana.
Sana.
Lakini my end game lazima nibaki kule permanently. Kwa nikasema njia ya haraka ni njia ya shule. Kwa nilipofika kule niliapply vyuo 25.
We.
Ni vita hii. Siko tayari kurudi.
Kabisa.
Kwa obviously ni guarantee utapata.
Yeah, 25.
Maana ni kwamba huwezi kupiga mashuti 25 golini afu usifunge goli hata moja.
Kabisa.
Kwa hiyo ni principle namba moja. Kwa hiyo kwamba mimi unaenda ukienda kule uanza kabisa na game ya pili.
Your next
Na kitu kingine ambacho nawasisitiza watu, ambacho hata jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, ni hichi kitu kwamba fanya maamuzi kwamba nikifika katika hii nchi nataka nikae permanently au 20 years longer time, au nimekuja tu kwa short program hii nikimaliza narudi zangu nchini kwangu. Kwa sababu kusema nataka niishi miaka 10, miaka 15, miaka 20, maana yake ni kwamba vibali gani inabidi uwe navyo? Permanent residence ya pale unaipataje? Work permit ya pale unaipataje? Residence permit unaipataje? Whatever itakavyokuwa permit kutoka na nchi inavyoitwa. Kwa from day one inabidi uanze, ukishajua vile vitu vile pale, maana uanze kuitafuta. So nafika pale mbaki wiki moja visa kuisha, unanipigia simu, bwana EBM, mimi nikuja bwana visa kutembea, nimekaa mwaka mmoja, sasa inaisha wiki ijayo.
Ndio unaanza Umechelewa.
Yeah, hiyo hapo. Kuna mtu amenipigia simu jana, yuko Marekani. Bwana mimi kuna nani, kuna ndugu yangu anatakiwa anaenda kwenye visa leo in 3 days to come. Naomba unipatie admission ya chuo ili aweze kuitumia pale. Nikasema ngoja, Appointment uliyoomba ni visiting.
Mpaka mnabook appointment.
Huwezi kufika pale ubadilishe nenda kwa njia ya shule, kwa sababu ukienda kwa njia ya shule, visa ya Marekani ya shule lazima admission uwe nayo. Kuna kitu kinaitwa I-20, ile namba ya I-20 inakuwa imeandikwa kwenye web, kwenye nani, kwenye visa form. Kuna kitu kinaitwa service, SEVIS, ni tracking ya Department of State. Kama ni mwanafunzi unakuwa umeilipia, kuna namba unapewa uiweke mle ndani. Hivyo vitu hujavifanya. Kwa hiyo huwezi kwenda pale ukabadilisha. Unaona kwamba usibadilishe, ndio maana kila kitu lazima uwe na documentation in advance. Kwa kama unataka kwenda kwa njia ya shule, andaa document za njia ya shule. Unaenda kwa njia ya kutembea, unaenda kwenye conference. Wewe umesoma political science. Conference unayoenda ni ya maengineer. How is it related? Unanyimwa visa kwa vitu vinavyoonekanika.
Yes. Ni kweli.
Kwa lazima ukitaka conference, sio tu nataka niende. Angalia kitu ambacho kiko related. Usiwe too desperate to the extent una lose common sense.
Yeah, hiyo nimeipenda.
Yeah.
Yeah. Na ulisema umeapply vyuo 25, ulikubaliwa kwa vyuo vingapi?
Kupata full, kwa sababu nilikuwa napa vyenye full scholarship. Either wanakupa wanakunyima. Wakunyima admission wakakunyima scholarship. Kwa hiyo nilipata vitatu.
All right.
Nilipata California ambayo ni nani, University of San Diego ambayo ndio niliamua kwenda. Nikapata Vermont ambayo ni northern, yani ile ndio hapa Canada hiyo hapo ni baridi kali. Kozi ilikuwa hiyo moja. Kule inaitwa conflict transformation, hapa ni peace studies and conflict resolution. Alafu nikapata Masters of Humanitarian Action Uholanzi. Sitani kwa Marekani, kwani niende Ulaya? Ah, anabaki zangu pale pale nyumbani. Alafu hivi natoka West Virginia naenda California. Alafu ile ilikuwa ni kubwa, kozi nzuri, weather nzuri. Ngoja niende California.
Okay. Kwa mfano kama nchi ya Denmark ni sio rahisi kubadilisha status.
Yeah.
Ya, kwa mfano kama ukienda na visiting visa, yani huwezi kubadilisha status Yeah, lakini kwa Marekani ikoje?
Ni ngumu. Inawezekana. Na ndio maana naambiaga watu kwamba unapoenda katika hizi nchi lazima ujue next move yako ni ipi.
Ujue.
Unaona?
Yeah.
Nchi za Ulaya huwa nasema kwamba ni rahisi kupata visa kwa sababu wanajua kule wanajua wanakukamatia vipi. Yaani wewe kubana unajua kwamba
Either uzamie au usibadilishe status.
Yaani kwamba kuna mziki ule pale. Lakini Marekani wenyewe wanakuweka visa ni ngumu kwa sababu ukishaingia mle ndani una option nyingi. Hata kama ukiamua kuwa tu out of status, mtu hawezi kukufahamu kwa sababu polisi hana mamlaka kukusimamisha kuuliza visa yako. Hana mamlaka hayo. Haya, kuhama kutoka pale kwenda kwa wanafunzi unaweza. Alafu hata kama kwa illegal miaka 10 ukafunga ndoa tu, game imebadilika. Nchi ya Ulaya ni hii hapa, nchi nyingi za Ulaya, sio zote, lakini nchi za Ulaya ni kwamba ukiwa na mtoto unapewa priority kubwa zaidi kwa sababu unataka kumlinda mtoto. Tofauti na ndoa. Ukifunga ndoa, yes, una haki, lakini ukiwa na mtoto una haki zaidi. Marekani ukiwa na mtoto means nothing katika immigration. Unless others mtoto amefikisha miaka 21 ni raia wa Marekani atakusponsor mzazi. Kurudi nchini kwenu mtoto akisha miaka 21 akusponsor. Ila ukafunga ndoa na raia wa Marekani, you are very powerful. Kwamba hata kama uko illegal Marekani utapewa permanent residence, ni guarantee. Ndani ya miezi 6 mpaka mwaka mmoja ni guarantee process unapewa. Kwa hiyo sasa ni kwamba Marekani wana more opportunities zile pale. Hapo sababu ni kubwa, ni kwamba ni rahisi kwamba kusema hata shule una options za shule nyingi za kujilipia, sio shule gani, makorokoro gani, employers wako wengi, sio mode gani. Alafu tena kuna ma immigrants wengi ambao Ana uwezo wa kufanyia hiyo sponsorship au filing ya vitu vingine vya mle pale, tofauti na hizi nchi ambazo bado ni ndogo na ni kwamba bado kwamba umefika tu umefika leo alafu usema ujichanganye, unajua kusema unazamia mpaka ujichanganye mtaani. Unajua Kiswedish, unajua Danish, unajua Finnish.
Kwa hiyo, yeah.
Unaona kuna muziki mwingine ule pale. Ila kwenye programu halali ndio maana nasema unaweza kukaa muda fulani nasubiria dokumenti zangu.
Huku, yeah.
Ehe, lakini sasa kuna huo tofauti wa namna ile pale. Marekani kuna urahisi wa kubadilisha hizo hapo, na Canada yenyewe kuna urahisi wa kubadilisha tofauti na nchi za Ulaya. Ila Ulaya ni kwamba wenyewe wana hizo, kwa sababu wana ugumu ule pale, kwa sababu ni kwamba ukibadilisha zile status utapata social benefits nyingi sana. Ila Marekani ukibadilisha status doesn't mean that unaweza kupata hizo social benefits. Yeah.
Okay, hapo nimeelewa. Na masters yako ilichukua muda gani? Mwaka mmoja au
Ilikuwa mwaka mmoja. Ilikuwa masters ina miaka 2, kuna mwaka mmoja na miaka 2. Wewe uchagui CV yako Na statement yako ndio wanakuplace wapi.
Ndio inachagua.
Sasa ndio maana naambiaga watu kwamba jinsi gani ya kuandika CV matters a lot.
Waandae
Wale watu wenye experience ya in the field walipewa mwaka mmoja, alafu ya nani ambao hawana experience sana walipewa miaka 2. Sasa miongoni waliofanya ya mwaka mmoja ni kina nani? Kuna padri mmoja wa Kenya ambaye alikuwa tayari na masters na ni padri wa miaka zaidi ya 12 kipindi hicho. Kuna jamaa mmoja wa Ivory Coast alikuwa ana bachelor ya linguistics, masters ya linguistics, PhD in linguistics, masters in human resources, masters in peace studies tayari. Kwa hiyo alikuwa na degree tano.
We.
Alafu moja kufanya degree ya sita hiyo. Kuna dada mmoja wa Indonesia alikuwa ana bachelor lakini ana experience ya miaka 8 ya kazi. Dada mmoja wa Bangladesh alikuwa ana masters tayari, ilikuwa ni masters yake ya pili. Kuna jamaa mmoja alikuwa na masters ya sheria tayari, mtu wa Iraki. Yanazungumza kwa international. Kwa Marekani na mimi nilikuwa na mwaka mmoja, nitakuja kwambia kwa nini nilikuwa na mwaka mmoja. Kwa Marekani kuna mama mmoja alikuwa ana miaka 65, but kwa na experience ya kazi zaidi ya miaka 40. Kuna mama mwingine alikuwa ni the best defensive attorney, kwa hiyo ana bachelor alafu ana JD Juris Doctor Marekani na ni the best lawyer katika miaka 3 mfululizo mji wa San Diego ambao una watu zaidi ya milioni 5. Tayari kulikuwa kuna mtu mwingine ana masters, yaani kulikuwa na masters tayari au experience ya miaka mingi. Mimi tayari nilikuwa nimemaliza bachelor degree mwaka 2008, alafu mwaka 2009 nikaingia kwenye hicho chuo nikasoma muda wa mwaka mmoja. Kwa nini?
Tujue hapa.
CV yangu niliandika kwa sababu lazima unadondoka, sio mimi nidanganya ila nilikuwa nadondosha nondo matata.
Hatari.
Kwanza moja, Marekani mwalimu wa chuo kikuu regardless ya level unayofundisha unaitwa professor. Kwa Kiswahili mwalimu wa chuo kikuu ni mhadhiri. Kibongobongo kwa sababu tunataka ule ubabe. Unaanza huyu ni mhadhiri mwandamizi sijui nini kwa Kiswahili. Unaongeza viunganishi vingi. Lakini huku kuna assistant lecturer, lecturer, tutorial, sio assistant. Kule Marekani mwalimu wa chuo kikuu Ni professor.
Ni profesa.
Yes, kuna professor by rank, lakini kwamba professor ni maana yake ni mwalimu wa chuo kikuu. Ni kama vile mwalimu wa darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4 mpaka form 6 ni mwalimu. Mwalimu vile vile vya ualimu vile nini wanataka wakufunzi. Kwa regardless kama unafundisha shule ya msingi au unafundisha form 6, wewe ni mwalimu. Kwa kule haijalishi unafundisha mwaka wa kwanza una elimu gani au una PhD sijui na nini, wewe ni professor. Kwa hiyo mimi hata kwenye prospectus imeandikwa professor, mwalimu wa kozi hapa ni Professor Ernest Makulilo. Kwa sababu nilifundisha ule mwaka mmoja. Kwa mimi CV yangu the first word, I'm currently professor at Marshall University teaching.
Professor.
Sasa kozi ilikuwa inaitwa Global Study nani, ilikuwa na nini inaitwa nini? Ilikuwa Global Studies and Understanding Africa ambayo ilikuwa ni kama so African Studies na African Language ambayo ni Kiswahili. Kwa pale mimi nadondosha pale mambo nimefanya hata mwingine sijafanya, nipate ma responsibilities zangu. Unaona? Kwa kwanza ile pale kwa jamani ni professor. Kwa hiyo wananitreat kama professor. Unaona? Hiyo namba moja. Mbili, recommendation zangu wanaoniandikia recommendations sema wananiweke ni walimu wenzangu, huyu ni current professor mwenzetu. Unaona inasaidia ile pale. Kitu kingine mimi kwa Tanzania, mfano kwa chama kingine nilifanya field. Situmii neno field, situmii neno practical training. Nimetumia kwa ni intern.
Okay, intern. Okay.
Unaona intern ina maana tofauti. Kama daktari wa Muhimbili akienda kufanya intern, haitwi amefanya field.
No, amefanya intern.
Intern ni tofauti, una responsibility tofauti. Kwa na vile intern, sisemi tu intern, mimi nilikuwa kwenye kazi naandika hivi. Nilikuwa external relations officer of the United Nations High Commission for Refugees. Kwenye mabano tu, maneno madogo intern. Na kama maneno madogo, mimi nilikuwa ni external relations officer. Alafu intern kwenye mabano.
Nilikuwa kama intern kwenye hichi cheo. Nadondosha pale. Recommendation imeandikwa na top wa UN. Unaona? Haya. Wakati ule wakati umemaliza sijui form 6 unafundisha fundisha ile pale. Nilikuwa high school teacher.
Yaani sio field.
Kwa unatumia nilikuwa nadondosha nondo specific kudili na wenyewe. Kwa mimi CV yangu, huyu jamaa ana qualification nzuri. Kwa hiyo akanipa mwaka mmoja. Nikapewa dola 36,000 kama scholarship. Sasa hiyo sio hivyo. Siku 5 kabla sijapanda ndege kuja Tanzania. Hapo natafuta sasa hiyo ni ada. Bado hapo natafuta sasa kazi nipewe hiyo assistantship. Nikatumiwa email. Kwanza nipigwa simu, "Are you Ernest Makulilo?" Nikasema ndio. "Tunakutumia email au ni Rotary International." Ambao ndio Rotaract, si Rotary nini, Rotary Club toka California. Rotary hiyo hapo email kwamba "We know you have been admitted at the University of San Diego to pursue these studies. We have looked at all the qualifications.
You deserve it.
You deserve. We want to offer you 24,000 US dollar for living expenses." Kuele pale.
24 USD dollars.
24,000.
Thousand. Wow.
Maana yake ni zaidi ya milioni 50. Nikasema, "These people scammers or serious kwanza?" What you need to do, kuna fomu hii hapa na hii hapa na hii hapa. Unabidi ujaze na hivi na hivi. Alafu unabidi ije Tanzania kwa sababu nataka Tanzania niwe endorsed na klabu moja ya Tanzania ya hapa. Ambayo wakaniintroduce kwa mkuu wa hapa kipindi hicho, mkuu wa East Africa wa hiyo Rotary. Kwa hiyo nikamwambia sababu naenda Tanzania. Nikaja Tanzania wakamtumia ile email, niende kukutana na bosi, kuna watu wa vyeo vikubwa serikalini. Fika pale jamaa ikasainiwa. Kwa sababu wenyewe watu wanasema tu muendorse huyo mtu, sahihi yao. Niulizwa tu kwamba "Do you come with a family or alone?" Mi family, mimi money alone. Okay, so you like to share apartment ikatafutwa, nikaja kupokelewa na nafikiri na chukua pale, nikaenda kukaa nyumbani kwa mtu, napelekwa apartment yangu, kesho yake napelekwa benki, cheki yako ni hii hapa, wakanipa ya kuanzia ya first semester dola 12,000, kai cash in pale. Nilienda kuicash kwa mara ya kwanza kushika dola 12,000 cash, yaani kama vile drug dealer fulani kwamba nimeshika mahela kibao.
Mengi.
Nikaenda kuweka kwenye akaunti yangu, nikasema he,
Maisha si ndio haya.
Na ndio maisha sasa.
Yaani umenifundisha kitu kwenye kuandika CV. Yaani
Piga biti mpaka mtu anakuogopa. Tumia lugha ile ile, lugha ya kitaalamu.
Yaani hata mimi naenda kuedit CV yangu. Yaani nimegundua mistakes zilizokuwa nafanya kwenye CV yangu.
Yaani lugha unayotumia inaweza ku affect. Kwa mfano, wewe ni YouTuber among other things. YouTube iko kwenye YouTube channel yako?
YouTube?
Kama work experience kwenye channel yako?
Yes, kwenye CV yangu.
Yeah.
LinkedIn ipo.
Ah, ah, sio linki. No, wewe kama ni founder and CEO wa kampuni yako.
Hapana, Haipo.
Witness Vlogs.
Tunaichukulia poa.
Mimi ni CEO. Ah, na run business.
True.
Kwa unaweka pale, it doesn't matter kwamba una deal na swala la time management, una organize, unaenda ku edit video, unaenda kuna nini kuanza questions za watu, customer service, ni skills zote.
Yes, it is.
Work experience, watu wanachokosea ni kitu kimoja, wanadhani kwamba work experience is about how much money you make. No, work experience is work experience. Kwa mfano, mimi nikimpigia simu bosi wako, nataka kujua huyu mtu ana arrive on time, regardless ni wewe unalipwa milioni 1, wewe ni intern. Huyu mtu anakuja na perspective out of the box. Huyu mtu, is this person a team player? This person knows how to do simple conflict resolution. Huyu mtu anaweza kuwa na vision ya kualign na kampuni. All those things have nothing to do with it. What is your title, kama wewe ni manager au sio manager, wewe ni mlinzi sio mlinzi.
Kabisa.
Those are the things. Kwa unaona kwamba hayo mambo yote unayaandika regardless ya position yako.
Yeah, and I'm going to edit my CV today.
Unaona?
Yeah.
Unaandika kitabu kamoja, hata mtu asipokanunua, kwenye CV yako wewe ni published author.
Ndio maana kila kitabu kikiona, kwa mfano kama vitabu vilivyoandikwa Marekani, kila mtu ni high best seller.
Yeah.
Yes.
Hey. Kwani best seller si mimi kutokana na viwango vyangu?
Ndio.
Hey, mimi nataka niuze kopi tano, nimeuza tatu. Si nime more than 90% pop, nimetimiza mali best seller.
Yeah, true.
Kwa sababu in the good thing kwamba wewe kama unasoma Biblia, kuna kizazi cha Nuhu akikuamini mpaka kipewe ishara. Ndio dunia sasa hivi bado haijabadilika. Usipoambia watu, especially Afrika, tuna tabia moja, tunaogopa kujisifia. Kwa sababu ukiwa bwana wewe hivi, unajua hizi ni group E40. Westerners ni individual by nature. Ukimuuliza Ronaldo, "Are you the best player on the planet Earth?" Anakwambia, "Yes, I'm the best player ever in this game." Kwa nini? Nani mwenye magoli mengi kuliko ni mimi? Nani duniani unamjua? Number one in the world. Nani mwenye magoli mengi ya mguu wa kulia?
Nani mwenye magoli mengi ya kichwa? Nani mwenye magoli mengi kwenye Champions League? Nani mwenye magoli mengi kwenye national team? I don't care unavyozungumza. Na kuprove hivyo nakwambia nini? I train as the best player, I work as the best player, I celebrate the goal as the best player. Is the mentality ulionayo wewe.
True.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo sasa ukishakuwa na ile mentality unaitransform kwenye kila sehemu unaipeleka.
Kati.